Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Afya Yako ambacho kinakujia kila Alhamisi, ambapo tunazungumzia mambo ya afya yanayoathiri hapa Afrika. Kama kawaida, leo tunaye mgeni katika studio ambayo tutakuwa tunazungumzia zaidi kuhusu mambo ambayo yanatuathiri sisi hapa Afrika, na leo tungependa kuzungumzia zaidi kuhusu swala la medical laboratory. Watu wengi hawalijui, watu wengi hawalifahamu, watu wengi wanalidharau, na ni jambo ambalo tungependa tuliangazie ili mimi na wewe tuzidi kuelewa, tuzidi kujua, je, mbele ni wapi? Afrika tunasongeshwa mbele na kina nani, na ni mambo gani ambayo tunafaa tuzingatie sisi kama Waafrika ili tuweze kusonga mbele. Karibu sana mgeni wetu Ali Rashid, pengine ungependa kujitambulisha kwa mpenzi mtazamaji.
Naam. Shukran sana. Kwa jina naitwa Ali Rashid Hamad, ni raia wa Tanzania na pia nimezaliwa Dar es Salaam.
Naam. Mashallah.
Na pia nafurahi sana kupata mwaliko huu kuja kutoa kile ambacho Mungu amenijalia kwa kuwafikishia jamii. Yeah.
Okay. Sasa tuanze tu moja kwa moja kwa hili swala letu la leo ambalo tungependa kulizungumzia zaidi. Kama nijuavyo, wewe bado ni mwanafunzi katika kitengo cha medical laboratory, sio?
Naam. Naam.
Lakini una ufahamu na ujuzi wa mambo ambayo yanaendelea katika Afrika yetu.
Naam.
Okay. So tuanze kwanza tuweze kujuzana, pengine mtu akisikia neno medical lab ama lab ile tu ya kawaida ambaye ameenda zake lab, pengine anafaa ajue medical lab ni nini ama inahusiana na nini katika jamii yetu.
Asante sana. Medical Laboratory Science, sayansi ya maabara inahusiana na afya ya binadamu, na sana si afya ya binadamu tu, hata wanyama pia.
Naam. Naam.
Na hii hasa inahusiana katika masuala mazima ya uchunguzi wa maradhi na pamoja kuangalia wadudu tofauti ambao wanapelekea hayo maradhi. Na nikisema wadudu, tunaona wadudu mbalimbali ambao tunaona kwa macho yetu, lakini hasa hasa katika hii fani hii tunatizama wale ambao hatuoni kwa macho yetu, na pia tunaangalia pia huyo mdudu ambaye kwamba tunamwona kwa macho yetu, ya yeye anaanzia wapi, chanzo chake ni nini, na pia anasababisha kitu gani mpaka tunaletea hawa wadudu, kwa sababu wadudu ambao tunaona kwa wengi sisi tunawaita vectors, ambao hawa wanabeba hawa wadudu ambao ni wadogo, sisi hatuwezi kuona kwa macho. Kwa hiyo katika fani hii tunaangalia sana sana uchunguzi wa maradhi kuanzia chanzo chake ni nini, wapi.
Okay. Hususan kama yani tutaangalia kama chanzo ni mdudu ama bado pia kama kuna vyanzo vingine vya maradhi.
Yeah. Aiyo, na tunaangalia kama hivyo, na tunaangalia pia, je, tunaangalia hizi seli ambazo zipo katika mwili wa huyu binadamu ama mnyama, je, zimeathirika vipi kutokana na ile athari ambayo imetokea kutokana na uwepo wa ile mdudu, kutokana na uwepo wa yale maradhi. Kwa hiyo kusema kweli tunatembea sehemu kubwa sana, yani tunatembea sehemu kubwa sana pamoja kushirikiana pamoja na madaktari na watu wengine katika sekta ya afya.
No. Okay. Watu wengi bado hawajui kuhusu medical lab. Pengine watu, yani kuna vitengo vipi ama mtu akisema anataka kusomea medical lab ana option zipi katika fani hii ya sayansi ya maabara?
Naam, tumesema medical lab ni kwamba inatembea sehemu kubwa sana, inatembea sehemu kubwa sana, na si kwamba kila anaingia medical lab basi ndio kama hivyo medical lab, hapana.
Naam.
Yenyewe ina tanzu tunasema kwa Kiswahili, ama tunaweza kusema ni types of sub faculties ambazo zipo.
Naam.
Kwa hiyo hizi tunakuta kuna microbiology ambayo hii ni sayansi ya biolojia ya viumbe vidogo ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Pia kuna parasitology, na pia ni vile vile viumbe vidogo ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho, lakini ni parasites sasa hawa. Na ya vimelea ambavyo ndani yake kunakuta kuna plasmodiums na wengine na wengine.
Vimelea. Okay.
Yeah. Pia kuna virology ambayo ni kwa ajili ya, ni somo maalum kwa ajili ya virus, virusi ambavyo kusema kweli vinasumbua sana hasa katika uchunguzi wake, kwa sababu ni tabu sana kumpata kirusi na kumtibu kirusi ni mtihani sana. Yeah.
Okay.
Masuala ya mafua, ukimwi, Ebola. Yeah. Pia tuna clinical chemistry ambayo clinical chemistry nayo pia imejitanua kidogo, yani kubwa. Unakuta ndani yake kuna endocrinology, kuna watu ambao wa chemistry peke yake. Kwa hiyo katika fani endocrinology yani ni science ambayo ni nzuri sana, ni nzuri sana katika masuala mazima ya hormone. Kwa hiyo jamaa, yes, wataalamu wanacheza na zile hormone za binadamu, yani jinsi gani ya kuzicontrol.
Ya mwili yani. Naam.
Kwa hiyo unakuta kama sasa hivi mpaka tuna Gundua kwa Kiswahili tabu kidogo unajua.
Kidogo yani.
Yeah. Tunagundua masuala mazima ya mtu amepungukiwa homoni ya insulin katika mwili wake.
Naam.
Tunafanyaje sasa kumsaidia? Unakuta kuna sindano maalum ya insulin, sawa?
Naam.
Kwa hiyo na kama hivyo pia mzazi anapo hospitali anajifungua, tunamsaidia nini ambapo anapata tabu ya uchungu, sawa?
Naam.
Kwa unakuta tayari kuna oxytocin hormone ambayo pia inakuwepo, ni sindano maalum ambayo anakuwa anachomwa. Kwa hiyo yeah, ndio katika endocrinology, yani mambo yote hayo.
Hapo endocrinology peke yake ni kivyake.
Yes, peke yake inakuwa imeingia, yes.
Okay.
Yeah.
Hapo sasa tumeangalia vitengo vya microbiology, parasitology, gani nyingine?
Virology, clinical chemistry, yes.
Virology, clinical. Okay. Okay, hivyo ni vitengo vingi ambavyo ukiviangalia vizuri hapo unahitaji kuwa na sayansi.
Yeah, pia kuna nyingine moja ambayo ni kubwa ambayo ni yani ni kwa sasa hivi kusema kweli ni muhimu sana katika jamii, histopathology and cytopathology.
Naam. Aha.
Yeah, you know.
Pengine histopathology pengine ukiangalia inahusiana na nini?
Histopathology and cytopathology kwa pamoja, hii ni sayansi ya magonjwa ambayo tunatizama zaidi katika tissues, tissue ama seli. Kwa sababu nikisema tissue au seli, yani ni sawa, kwa sababu tissue ni group, ni kikundi cha seli nyingi ambazo zinafanya kazi pamoja.
Cha seli. Naam.
Kwa hiyo histopathology tunaangalia maradhi ndani ya zile seli, na hapa tunakuja kupata zaidi katika masuala mazima ya maradhi ya kansa, na pia sio kansa peke yake, basi pia tunaangalia katika masuala mengine mengine, kwa mfano uvimbe ambao unatokea ndani ya mwili wa binadamu, na pia tunaangalia je, kwa mfano amekufa mwanadamu na unakuta tayari labda watu wanataka kujua nini kilichopelekea mpaka akafariki. Je, ni sumu ama ni kitu gani kingine? Basi histopathology inakupa jibu katika masuala kama haya.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kwa ufupi tukiangalia hapo tu hata baada ya mtu kufa ama katika inaitwa vipi?
Tunaita naam, yeah, postmortem, yes.
Postmortem, bado mnashughulikia nyinyi watu wa medical lab pale kuangalia sababu za kifo cha mtu.
Naam.
Basi kweli mna kazi kubwa katika jamii yetu.
Naam. Naam.
Sasa pengine tukiangalia katika vitengo hivi vyote, yani na hizi kazi zote zenu ambazo umeweza kuziongelea hapa leo, wewe kama wewe ama kama Mtanzania ama kama Mwafrika, ukiangalia kitengo cha medical lab ama sayansi ya maabara katika Afrika yetu, unaweza ipatia kama asilimia ngapi?
Naam. Naam.
Yaani tukiangalia tu 1 mpaka 10, unaweza ipatia kama ngapi?
Kusema kweli kama ni 1 mpaka 10 naweza nikaipa half percent, yani 5 naweza nikaipa, kwa sababu ya sababu nyingi sana ambazo binafsi kama mwanafunzi kwanza nimeziona, na pia kama mtu ambaye kwa baadaye najua nitakuja kufanya kazi sehemu fulani, kwa hiyo lazima nifanye research ya huko ninapoelekea.
Naam.
Kwa hiyo nimeziona pia.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana nimeipa 5% kwa bara la Afrika. Yeah.
Okay, sasa pengine tuanze sasa. Pengine hizi sababu ni zipi ambazo zinaathiri medical laboratory ama sayansi ya maabara Afrika yetu?
Cha kwanza, chanzo cha kwanza kama unafahamu bara letu la Afrika sisi ni tunasema dunia ya tatu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo mengi ambayo sana, mambo mengi yako pungufu kutokana na umaskini ambao umeenea katika nchi zetu.
Kweli.
Kwa hiyo kutokana na hivyo tunakuwa kwamba hatuna bajeti ya kutosha katika kuendesha masuala mazima ya kiafya, na hivyo kupelekea pia basi masuala ya afya kuzorota katika nchi zetu. Kwa hiyo ukitizama hakika kabisa katika masuala mazima ya vifaa, facilities mbalimbali ambazo tunatumia katika masuala ya medical lab pia zinakuwa ni ngumu kupatikana tofauti na wenzetu. Sisi hapa tutakuwa nazo, ndiyo tunazo, lakini wenzetu kutokana na kuwa wana upawa kubwa sana katika masuala ya ugunduzi kwanza, discovery wao wako vizuri sana katika masuala ya utafiti wako vizuri sana, na pia wana uwezo wa kiuchumi katika kushughulikia masuala, kwa sababu mimi naye tufanye utafiti tunahitaji mtaji mkubwa sana wa kipesa, lakini wenzetu wako sawa.
Kweli.
Kwa hiyo hii ya kwanza kabisa ni maskini, inapelekea kuwepo na facility ndogo katika masuala yetu ya kihospitali ya medical lab. Kwa hiyo kusema kweli ni mtihani mkubwa sana.
Hazitoshi yani tuweze kusema.
Yes, hazitoshi, yes, zinakuwepo hazitoshi, na pia system pia ambazo pia umeziweka katika masuala yetu ya katika hizi nchi zetu pia kushirikiana pamoja katika masuala haya pia inakuwa pia system zake si nzuri, yani waziboreshe, niseme waziboreshe, maana si kama hazipo, umeweka system nzuri, sababu kuna system ambayo inaanzia chini.
Naam.
Lab si kama, yani kuna national lab, kuna regional lab, sawa, kuna district lab.
Naam.
Kwa hiyo wewe ambaye kumbe una kliniki yako ndogo, Kuna kitu ambacho umekutana nacho ambacho si cha kawaida, basi unapeleka kwa mkubwa wako ambaye yeye anaweza kuchunguza.
Okay.
Kashindwa, inaenda mpaka regional, regional ndio mpaka national. Kwa hiyo na wao pia lazima wawe wako sawa. Kama hawako sawa, maana yake yani basi nchi nzima inawezekana ndani ya muda mfupi itakuwa ishadhurika na ugonjwa ule.
Kweli.
Yes, kwa hiyo hawajui ya shida iko wapi.
Na watu hawajui shida iko wapi.
Yes. Kwa hiyo lazima washirikiane kwa haraka sana.
Kwa hivyo hapo tukiangalia hapo pana swala la yani serikali ama governance ya management ya katika vitengo vya medical lab, na pia swala la kwamba kuna umaskini, kwamba hatuna fedha za kutosha za kuleta vifaa katika nchi zetu za kuweza kuangalia madhara tofauti tofauti.
Yes. Naam. Naam. Ndio kwa.
Okay. Sasa pengine tukiangalia jambo lingine apart from hiyo sasa,
Yeah. Yes. Kwa mfano katika masuala mengine ya ni kuhusiana na swala zima la ideology ya mtu, ideology ya fikra ya kunakuta pia hasa hasa inaanzia kwa wanafunzi peke yake, mwanafunzi ambaye anasoma hizi kozi zetu za afya, umeona, yeye anaona kabisa kwamba mimi kozi ya kuchagua ambayo ya kunifanya nisome nipate degree yangu, anaona mimi bwana nichague medicine, umeona, mimi bwana nichague pharmacy, lakini kumbe amesahau kwamba kuna zote hizi ni muhimu sawa, lakini pia kuna kozi ambayo inaitwa medical lab pia ni muhimu, kwa sababu daktari hawezi kufanya kazi yake vizuri mpaka apate ushirikiano mkubwa sana kutoka medical lab.
ile fikra yake. Okay. Kweli.
Yaani mimi hapa medical lab nikikosea katika masuala ya kutoa results na matokeo sahihi kwako wewe daktari, hakika hata yani unaweza nikakusababishia ufungwe jela, sababu unakuwa umeua na watu hawakuangalia yes.
Umetoa diagnosis ambayo sio.
Yes, natoa kitu ambacho sicho. Kwa hiyo yani lazima itokee matatizo. Kwa hiyo yani mwanafunzi lazima aangalie, ajue kwamba kuna umuhimu katika jambo hili, aache ideology kwamba mimi si medical lab nitakuwa nakaa ndani tu kila siku nacheza tu na vioo vya watu yani na baada ya hapo yani ndio hivyo ya ideology, kusema kweli wanafunzi waiondoe. Na mtu akiwa anasoma basi ahakikishe anasoma kweli kweli, kwa sababu kusema kweli katika faculty ngumu pia, yani hii kitivo hichi cha medical lab ni kigumu, kwa sababu kukariri vitu mbalimbali, kukariri wadudu, kukariri yani njia zile
Naam. Majina, najua mna majina magumu magumu, hata sisi tusiangalie zile parasites, ukiangalia majina yake kama kina nani?
ya Schistosoma haematobium mansoni
Majina ambayo hayapo katika Afrika yetu, ambayo ni mapya kabisa,
na ni wenzetu ambao wamegundua katika masuala hayo ndio ambao wanaweka majina. Utakuta mtu anaweka majina kutokana pia na jina lake. Kwa hiyo
na jina lake saa hilo limetoka hizo sehemu za huko.
yeah.
Kweli hapo pana ugumu, sisiri.
Ni kweli kabisa. Naam, naam.
Naam. Sasa pengine lakini tukiangalia katika hili swala la kwamba mwanafunzi na idea yake, lakini kuna chanzo cha mwanafunzi kuwa na ile idea ya kwamba medical lab.
Yes. Chanzo cha mwanafunzi kuwa na ideology ya aina hiyo, ya kwanza kabisa nisema mindset yake. Mindset yake, kwa sababu kama mtu unakuta kuna mtu mwingine anaishi kulingana na yeye mwenyewe, yani mimi hapa ni mimi, nafahamu.
Naam.
Mwingine anasema mimi hapa, lakini anaangalia watu wengine ambao wanazunguka katika jamii. Kwa hiyo akiona jamii kwamba hii jamii mimi nikiwa mtu wa medical lab nitadharaulika au nitakuwa sionekane. Yaani mtu anapenda ile akikaa katika meza pale, kaja mgonjwa mwanamama au mwana kaka yani amekuja, basi ile kuonana naye tu vile mwenyewe anasikia raha kupata pata maarufu sana, si mwenyewe anaona kwamba anakuwa, lakini sio vibaya, sio vibaya, sio vibaya, ila kwamba usione kwamba pia tabu kuwa katika faculty ama yani ni faculty nzuri na inalipa na ina nyanja nyingi sana za kufanikiwa kimaisha. Maana tunaangalia kimaisha pia kwa mtu mwingine lazima pia uangalie kutokana na hali halisi ambayo tulizo nazo.
Aslan, tuseme tu ukweli ya kwamba masuala ya afya hayapelekwi mbele na ile kuamiliana na mtu moja kwa moja.
Yeah.
Maana masuala ya afya lazima ujue chanzo kiko wapi.
Naam.
Mimi kama daktari nisipojua ni bakteria yupi aliyokuathiri, siwezi kuandikia dawa.
Naam. Yaani sikufahamu vizuri, labda ungerejea tena.
No, yani tukiangalia katika hili swala la kwamba vile watu wanavyofikiria ya kwamba nataka kuketi na kuamiliana na watu moja kwa moja ndio nionekane kwamba mimi nimefanya jambo la maana katika jamii.
Naam. Naam.
Haifai kuwa hivyo, kwa sababu yule daktari yeye pale yani ameongea tu na wewe, ushaona.
Yes, naam, nimekufahamu vizuri.
Lakini zaidi kuhusu magonjwa yanatoka kwenu.
Naam, ni kweli. Ndio. Yaani daktari Yeye anachukua nafasi ya kwanza kwa sababu ndo mtu wa mwanzo kabisa anayeonana na mgonjwa, na ni mtu wa mwisho pia niseme pia.
Naam. Atakayekutana na yule mtu. Kweli.
Kwa sababu yeye ndo ambaye anakutana na mgonjwa, anaelezewa complications zote ambazo mgonjwa anazo.
Naam.
Yeye pia anatoa oda kwetu sisi, tunachunguza, tunapeleka oda kwake yeye pia, na pia inaendelea procedure nyingine ambazo kwa ajili ya kumtibia mgonjwa. Kwa hiyo kusema kweli ni fani nzuri, niwaambie wanafunzi wenzangu ambao pia wanataka waje katika hii fani, ni fani nzuri na ni fani ambayo kwamba inalipa, unafahamu?
Naam.
Kusema kweli kila nchi ina kiasi chake ambacho anacholipa, lakini pia niseme ukifanya kazi kwa bidii utafika mbali na utathaminika sana katika jamii. Yeah, kwa sababu niseme ina umuhimu wake kutokana na kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanaochukuliwa na WHO katika masala ya kuenda katika kufanya utafiti unakuta ni watu wa medical lab, kwa sababu kuna maradhi yametokea Ebola na masuala mengine mengine. Kwa hiyo ni watu muhimu sana watu wa medical lab kwenda kufanya uchunguzi. Yes.
Ni kweli. Tukiangalia hususan katika maisha yetu ya sasa, kusonga mbele ni research, na research ya afya ni jambo muhimu sana.
Yes, research, naam. Yes, naam.
Sasa pengine pia tukiangalia katika swala la jamii na swala la pengine wazazi na vile ambavyo wanavyoiangalia medical lab, kivyako wewe unaonaje?
Yes. Yes. Kuhusu wazazi, kusema kweli wazazi inategemea na mzazi aina gani. Yeah, kwa sababu wazazi wetu wametofautiana. Inawezekana wazazi wangu hawajasoma vizuri, yani amesoma tu elimu ile ya msingi, kwa mambo mengi ambayo yapo juu huko hayafahamu, na mzazi mwingine hajasoma kabisa, mzazi mwingine ambaye amesoma vizuri sana.
Kweli.
Kwa hiyo huyu ambaye kwamba amesoma elimu ndogo, ama yule hajasoma kabisa, unakuta ana mawazo tofauti.
Naam.
Atakuja mwingine atakwambia, ah, hii bwana mimi sitaki, mimi sijui. Mimi bwana ninazojua ni mbili, tunajua walimu na najua udaktari.
Naam.
Kwa hiyo bwana wewe piga ua, yani usome udaktari yani. Kwa hiyo unakuta mtoto naye anakuwa stressed yani katika ile hali. Nimekutana na watu ambao wapo hivyo na nimeshauri katika watu hao pia nimekutana nao yani mwaka jana tu nilikutana na mtu kama huyo, ananiambia yani yeye kwao yani wanajua mbili tu yani, udaktari na ualimu.
Bas.
Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe anakuwa stressed katika ile. Sasa naambia hapana, umeona?
Naam.
Ya, kwa hiyo ni wazazi kufahamu, ni wazazi kufahamu, na pia wewe kijana ambaye kwamba umepata chance hiyo ya kusoma medical lab, umeona mzazi hajaridhika, jaribu kumfahamisha kwa utaratibu, atakufahamu.
Kweli.
Tafuta watu ambao wanajua kuzungumza na wazee vizuri, ni mkubwa wako ambaye ni mkubwa wako nakusudia, au mtu yote ambaye kwamba unakuta anaelewana naye vizuri mzee, umeona, mfahamishe kwamba hapana, hii ni faculty nzuri, hebu tizama jinsi gani inavyosaidia watu, iko hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Nayo pia ni ya afya. Naam.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, mimi nitapata kama maana wanaangalia sasa mshahara uko vizuri, ya mshahara wetu mzuri.
Kweli.
Naam.
Itabidi utatueleza huu mshahara ni wangapi pengine Tanzania tujue vile tutakavyoanza kujipanga.
Naam.
Sasa tukiangalia ile swala la shule zipo.
Naam. Naam.
Shule zipo. Natumai Tanzania shule za maabara zipo. Lakini kwa nini bado kuna shida ya kwamba watu bado hawapo? Medical lab kwa nini ionekane ni kwamba haina watu katika nyanja hii?
Ya, nikufahamu vizuri sana. Kuhusiana na swala hili, kweli inawezekana tukawa tuna vyuo 700. Nafikiri tuna vyuo vingi sana Tanzania na yani ambavyo vya afya viko vingi. Kwa mfano nimesema tu namba 700, lakini sina uhakika, ila kwamba nimesema tu, ila nimesema kwamba ni vingi. Tunaweza kuwa na vyuo vingi sawa, lakini je, wale ambao tunawazalisha pale, yani wanafunzi ambao wanaotoka pale, je, ni wanafunzi bora?
Okay. Okay. Swali.
Elimu ambayo inaotoka pale ni elimu bora?
Swali.
Na tukiangalia elimu hii bora hatuwezi kuipata kama hatuna vifaa vya kutosha, hatuna walimu wenye ujuzi wa kutosha, vitabu mbalimbali umeona ambavyo ni vya kiada ambavyo ni vikubwa, ambavyo tunasema kwamba vimeelezea vitu kiasi mwanafunzi kwamba tunasema kwamba nini hapepesi jicho, yani tayari kashafahamu, unajua. Kwa hiyo tuseme ni uwekezaji wa kutosha ambao unahitajika, sio tu kwamba leo mimi nimeamka bana ana hela zangu kadhaa, nani Naila, sio Naila, tutoke hebu tukafungue chuo. Hapana bwana, sio hivyo, umeona.
Kweli.
Lazima watu wa invest, Umeona? Kama yes,
Kielimu na kipesa. Okay.
wa invest kikweli kabisa kujenga maabara ambazo ni high quality, kutafuta walimu ambao ni wako vizuri kabisa, high qualified teacher ambaye anaweza kuja pale akafundisha mwanafunzi katika level ya juu kabisa. Umeona? Kwa hiyo hata kama tukawa tuna vyuo vitano lakini tunatoa elimu bora ni sawa. Ila pia kitu kingine pia government, umeona?
Naam.
Tunasema kwamba sawa tunakuwa kwa wachache. Kwa nini? Sio kwamba kwa wachache, yaani hata mimi na wewe Naila tunasema tukisema tuwe na hospitali yetu, hatuwezi kuajiri mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa ni lazy, umeona?
Kweli.
Alikuwa hana nidhamu darasani, alikuwa hasomi kwa bidii, umeona?
Kweli. Naam.
Maana kuna mtu yani yeye anasoma lakini yani ile tunasema bora iende, umeona? Yani bora iende kwamba yote itakavyokuwa iwe tu yani, umeona? Sasa mtu kama huyu hatufai.
Kweli.
Na yeye toka huko alipotoka hana nidhamu darasani, hana nidhamu na wenzake.
Na ile pia mentality ama ile akili ya kuwa medical lab haina market, haina hadhi.
Yes. Yes, kwa hiyo unakuta hiyo pia inampelekea yeye kuwa doro katika kusoma kwake.
Okay.
Wewe umeingia katika lab, Mungu amekufungulia kwamba usome hiyo lab, mindset yako ibadilishe. Sawa, ndio nilikuwa napenda medicine, nilikuwa napenda medicine na pharmacy, lakini mimi nimechaguliwa hii lab, basi niifanye hii lab iwe vizuri.
Kwa hivyo medical lab pia anaweza ua mgonjwa kama vile vile daktari anavyoweza ua.
Yeye anaweza kuwa mgonjwa kwa sababu ya nini? Anafanya kitu ambacho sio nini yake. Ndio unakuta labda hata kama mtu yuko engineering, kasoma engineering, anajenga daraja bovu au anajenga majengo mabovu kutokana na nini? Alisoma ile faculty lakini mwenyewe hakuwa nao moyoni.
Kweli.
Kwa hiyo kitu kwanza ukitie moyoni, alafu ndio uendelee nacho. Yaani kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Watu wengi kwa hivyo wanahitaji kufungua macho na kuona kwamba medical lab ni kitengo kipana ambacho watu wanafaa wakiangalia vizuri.
Yes. Yes. Ni kitabu kipana sana.
Mpenzi mtazamaji, tumeanza tu hapo, ndio mwanzo wa medical lab. Tukirudi baada ya mapumziko mafupi tutaendelea zaidi. Usikae mbali. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ya kipindi chetu cha Afya Yako. Kama tulivyosema hapo awali, tunaye mgeni wetu doktor, maana utakuwa Daktari Ali kutoka Tanzania, ambaye alikuwa anatujuza zaidi kuhusu masuala ya sayansi ya maabara ama kwa kizungu medical lab. Sasa kama tulivyoanza pale awali, tulikuwa tumeshaanza kusema kuhusu yani kumjuza mtazamaji ni nini, inahusiana na nini, vitengo vyake ni vipi tofauti tofauti na shida zipi ambazo zinapitia hii sayansi ya maabara katika bara letu la Afrika.
Naam.
Sasa lakini nataka tuingie katika swala la yani majukumu yenu kama watu wa medical lab. Pengine kwanza tuanze hapo, majukumu yenu hasa katika yani nikiambiwa huyu ni lab technician, najua yani nikufikirie wewe katika wazo lipi?
Mimi majukumu yangu ni kujitahidi katika elimu yangu nilosoma katika swala zima la kuchunguza maradhi mbalimbali ambayo yanapelekea vifo vya ndugu zetu, jamii ambayo kwamba tunaishi nayo.
Okay.
Kwa hiyo ni jukumu langu yani katika masuala kama hayo kujitahidi kusoma na pia kujitahidi pia kuwa creative katika masuala mazima ya uchunguzi na pia kuwa yes.
Okay. Okay.
Kuwa ni volunteer niseme pia kwa wakati mwingine inatokezea orders, inatokea sehemu fulani, basi ujitolea pia katika masuala kama hayo.
Okay.
Yeah.
Sasa pengine katika hili swala la kwamba unajitolea ya kwamba uende ukachunguza ni maradhi gani ambayo yanatuathiri sisi Afrika na kwa nini inasababisha yani yale maradhi. Tukiangalia kuna maradhi mengi hapa Afrika yetu ambayo kwanza kuna vidudu vingi sana hii Afrika. Maana ile hali yetu ya anga hapa Afrika yani ni conducive yani ya vidudu vingi, ushaona?
Ndio, ndio. Yes.
Na bado pia katika Afrika yetu ndio kuna majanga mengi ama maradhi mengi ambayo yako very infectious, ambayo mtu anaweza yasambaza kwa haraka sana mpaka kwa mtu mwingine, ambayo yanaleta vifo vingi, ambayo ndio bado inaleta sisi Afrika turudi nyuma katika ile swala la afya, sio?
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa pengine wewe kama lab technician katika swala ambalo yani kama maradhi ambayo yako infectious, ambayo yametokea katika sehemu fulani ambalo pengine yajulikana ama pengine haijulikani, wewe sasa kama wewe pale jukumu lako unalianza vipi, ama wewe utafanya vipi ili kuhakikisha kwanza kila kitu kiko sawa, ama kama jukumu lako wewe limefanyika?
Naam. Binafsi kama mtu wa maabara, niseme kwanza si mtu wa maabara peke yake, hata mtu ambaye wa pharmacy, na sijamtaja mtu wa medicine ambaye daktari, kwa sababu na ambaye anafahamika kwamba labda ndo ana majukumu hayo. Hapana, ila wote ambao tunasoma hizi vitivo vya afya ya binadamu, umeona, na yani ni vizuri zaidi, yani ni vizuri zaidi kuingia katika masala hayo ya kusaidia jamii, ya kuelimisha jamii, umeona, bila kujali wewe ni nani, kwa sababu tunayosoma sisi ni yale yale.
Kweli. Kweli.
Yale ambayo tunayosoma sisi, anayosoma mtu wa pharmacy, anasoma na mtu wa mwingine wa nursing, ni yale yale, umefahamu?
Kweli.
Lengo kubwa ni kuilinda jamii, yani ijikinge kutokana na maradhi, kutokana na matatizo haya na hali ya kuboresha afya.
Kuboresha afya katika jamii.
Yes.
Naam.
Kwa hiyo imetokezea tatizo, mimi ambacho cha kwanza cha kufanya ambacho ni kufuata orders, yani ni kufuata ile amri ninayopewa na bosi wangu, kwa sababu hairuhusiwi niende nikafanya kazi sehemu yoyote bila kuwa na ruhusa. Kama ninavyotoka hapa, yes, kama ninavyotoka hapa naenda namaliza masomo yangu, lazima nifanye kitu inaitwa internship, nipate leseni yangu, niajiriwe, na hapo nilipoajiriwa pia basi nifanye kazi hapo.
Kutoka kwa mkubwa wako. Okay.
Sio kwamba nitoke hapo nikafanya kazi sehemu nyingine kwa sababu nafahamu lab, hapana.
Okay.
Umeona? Kwa lazima nifuate order ambayo kutoka kwa bosi wangu, umeona, ambaye ananiambia.
Okay.
Kwa hiyo imetokezea order, lazima nifanye vile ambavyo nilivyoambiwa. Unafahamu?
Naam.
Na pia wakati nafanya vile nilivyoambiwa, basi lazima pia niwe creative zaidi, kusonga mbele ya zaidi ya pale. Huenda kuna kitu ambacho nitakiibua katika masuala mazima ya uchunguzi ili kuokoa jamii. Kwa hiyo yeah.
Okay. Okay. Kwa hivyo katika hili suala la uchunguzi, pengine tukiliangalia hili suala la uchunguzi specifically, tunaanza kwanza na kwenda kuchukua mfano sample kama ni ya damu ama kama ni ya sehemu yoyote ya mwili, ya kwamba lazima itoke pale alafu iende lab alafu ifanyiwe utafiti zaidi, sivyo?
Naam. Yes. Yes. Yes, yes. Naam.
Alafu sasa ndio majibu yarudishe tena kwa daktari aende akaangalie, sivyo? Ndivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa pengine tukiangalia katika hii hali yote, na sasa tumeangalia kwamba maradhi haya ni ambayo yanaweza sambazika kwa haraka.
Ndio.
Sasa wewe kama medical lab, ni hatua zipi ambazo unafaa uchukue ili wewe usiweze kushika yale maradhi ambayo yule mtu mwingine ameyashika?
Yeah. Cha kwanza, yani mimi mwenyewe lazima nijilinde. Nijilinde mimi mwenyewe kwa sababu nisema nisipojilinda manake nimepoteza maisha yangu yani.
Alafu itakuwa mgonjwa na mgonjwa na mgonjwa.
Kwa hiyo ama nitachukua maradhi pale nitapeleka nyumbani kwangu ambapo kuna watoto wangu na watu wengine. Kwa hiyo itakuwa ni matatizo.
Kweli.
Kwa hiyo lazima nijikinge mwenyewe kwa kuvaa vifaa ambavyo vimewekwa katika sheria ambazo lazima nizifanye, umeona, katika wakati nafanya hii procedure.
Naam. Okay.
Kwa sababu maradhi haya, kila maradhi yana level yake ambayo kwamba tunafuata, na lazima uende ndani ya procedure ambazo zimewekwa. Yaani ukienda nje ya ile procedure ambayo imepangwa, maana yake utaharibu.
Okay.
Kwa hiyo kutokea kule kwa mgonjwa ninapochukua, either iwe ni damu, kwa sababu watu wanafahamu labda ni tunachukua vyoo peke yake na damu. Hapana, kuna vitu vingi tunachukua.
Okay.
Umeona, kuna hayo makohozi wanasema, yani ile kusema naona tabu kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza kumchafua.
Kweli.
Yeah. Lakini viko vingi tunaweza kusema kuna pass, umeona, na kuna usaha, umeona, kuna mambo ambayo tuna vitu vingine tuna smear, tunafanya smear labda fluid yote ama kitu chochote ambacho kinakuwa Kimetokea ambacho tunaweza kusmear, umeona?
Sawa. Mhm.
Yeah, yani kupangusa tunasema kwa Kiswahili vizuri.
Okay.
Yeah.
Mhm.
Kwa hiyo wakati tunafanya vile lazima umevaa gloves, lazima umevaa koti ambalo apron ambalo linakulinda wewe kutokana na vile, umeona?
Naam. Naam.
Na pia kama ni ugonjwa ambao ni level yake ni kubwa zaidi, sababu zile level, kuna level kama 4 katika maradhi, umeona?
Mhm. Okay.
Kwa kuna maradhi ambayo kwamba level yake ni hatarishi, basi unakuta lazima uwe umevaa vitu vingi kwani, yani vitu vingi sana.
Okay.
Unakuta umevaa mask, umevaa yani miwani ambayo kwamba inakukinga wewe. Unakuta mwingine yuko full yani full kumbe yani humuoni kitu yani. Hapa mbele unakuta pia kuna sehemu tu ndogo kwa ajili ya kuona basi.
Ndogo tu maradhi yale ya kuambukizika haraka.
Yeah, ambayo ni transparent, yeah, lakini si kama iko wazi. Kwa unakuta akienda kuchukua sample, anachukua sample na pia sample pia inakuwa ni protected ndani ya chombo husika ambacho kimewekwa, ambacho na pamoja yani kimewekwa katika ile mfumo mzima, kwa sababu lazima ufuate procedure.
Okay.
Kwa hiyo baada hapo pia kuna njia ya kusafirisha, kuna muda wa kusafirisha, na pia yani, kuna yani kama ukienda tofauti na muda maana yake kitaharibika.
Okay.
Kwa hiyo lazima utumie preservation kwa ajili ya kuitunza ile sample yako ikae kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo lazima utumie njia ambazo zimepangwa vizuri.
Okay. Okay.
Baada ya hapo tunapeleka maabara. Umeona? Maabara ukifika, pia maabara napo pia kuna njia zake. Sio kwamba kwa kuwa tu umefika pale na ndio unafanya tu ovyo ovyo, hapana. Kuna ile standard operating procedure ambayo ni njia muhimu ambazo lazima uzifuate pia. Kuna inategemea na ugonjwa gani kama nilivyokuambia.
No.
Kuna maradhi mengine hatuwezi kufanya hivi openly, lazima tufanye ndani ya fume chamber.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tunatumia biosafety cabinet ambayo hii ni kabati kubwa ambalo ndani yake inaingia tu mikono.
Mhm.
Umeona, inaingia tu mikono. Kwa hiyo vifaa vyetu viko kule ndani.
Mhm.
Kwa hiyo hapo sasa unacheza na procedure yako, experiment yako ambayo unafanya. Otherwise basi inaweza ikapelekea matatizo kwako na pia kwa environment, kwa sababu environment inaathirika pia na sisi watu wa lab ama na sisi watu wa afya.
Kweli. Mhm.
Unajua hospitali ni katika sehemu ambazo zinatoka takataka nyingi sana hatarishi.
Kweli sana.
Umeona? Kwa hiyo either iwe njia ya hewa, iwe takataka ambazo za aina ya hewa kama umo lab, umeona?
Aha.
Utakuta kuna mambo mengi ambayo yanaendelea.
Naam.
Kuna gesi, kuna reactions zinatokea, gesi inatoka pale ni hatari sana, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo unakuta lazima zile chimney zetu ambazo zinazotoa nini, mabomba yetu ambayo yanatoa moshi kwa ajili ya baada ya kufanya ile experiment, unakuta nayo pia yamewekwa vichujio, sawa, vichujio maalum kwa ajili ya ile sumu ambayo inatoka basi isiende kule nje ika affect jamii.
Mm. Ikaathiri watu.
Na pia hata mimi wakati nachukua ile sample ndani, yani lazima kuna zile nani I don't si niseme vipi kwa Kiswahili, yani madishi maalum ambayo kwamba nakuta ndani yake tunatia vile vitu tofauti tofauti.
Naam. Mhm. Okay.
Wewe huwezi kuchanganya kitu ambacho ni cha nini cha ambacho kinachanja, sawa, pamoja na vitu ambavyo havichanji.
Okay. Aha, yani vile vifaa ulivyovitumia katika kuchukua ile sampuli yako.
Kwa lazima uweke tofauti tofauti. Yes. Aiwa.
Okay. Sasa pengine tukiangalia katika gonjwa kama ambukizi kama gonjwa la ukimwi, wewe unamjua huyo mgonjwa anajulikana na ukimwi, lakini pengine ana maradhi mengine zaidi ambayo
Naam. Sijui.
na yanatakikana yajulikane, ana maradhi gani mengine zaidi.
Naam.
Okay. Sasa wewe pengine utajikinga vipi ili uhakikishe kwamba wewe hujajiambukiza ule ugonjwa wa ukimwi kutoka kwa yule mgonjwa mpaka kwako wewe?
Kwa kiangalia ugonjwa wa ukimwi, nasema kwamba ni ugonjwa ambao kwamba sio wa kuambukiza kwa kihivyo ambavyo watu labda wanavyosema. Yaani hii point hii nimesema kwa sababu kwanza tusiwanyanyapae watu ambao wana ukimwi.
Okay.
Yeah, yani ndio maana nimesema point hii.
Mhm.
Mimi ambacho ninachopaswa, unaona, ni kuenda tu pamoja na gloves zangu na maski yangu, unaona, na nikaenda nikachukua ambacho kinapaswa kwa ajili ya uchunguzi na kurudi, unaona, na tayari hapo nina koti langu ya, yani vitu ambavyo ni vile vile ambavyo nimevitaja mwanzo, umeona, ambavyo ni common, lazima niwe navyo, umeona, ili nijilinde mwenyewe kutokana na nini, na matatizo yale.
Mhm. Na pengine tu yani Mwenyezi Mungu asijalie kwamba itatokea kitu kama hiki, lakini pengine tu yani umejikuta katika ya kwamba
Yeah. Matatizo.
Umedhurika.
Bahati mbaya ile sindano uliomdungia umejidunga na wewe.
Yeah, ndio.
Pengine kuna steps ama vitu ambavyo vinaweza fanyika ili wewe yani usiwe mwathirika hivyo hivyo, ama ndio hivyo utakuwa mwisho wako wa umeambukizika.
Of course ni swali zuri sana. Yaani sikutegemea kama utaniuliza, lakini ngoja nikujibu kwa vile ambavyo mimi ninavyofahamu.
Okay.
Ni kama imetokezea either wakati nachukua ile sample ama wakati nipo ndani ya maabara nafanya procedure, imetokezea ajali. Basi tayari pindi ninapogundua, yani pindi ninapogundua tu kwamba hapa sasa nimetokezea ajali, yani pale pale, yani natakiwa ni take action ya kujikinga.
Okay.
Umeona, pale pale bila kusubiri. Umeona, kwa sababu nikisema nisubiri maana yake sina ruhusu vile vijidudu ambavyo tayari vimeingia, sijui au najua, yani huwezi kuviona kwa macho, lakini niseme na hisi kwamba tayari vishaingia, vitafika mbali muda, yani pindi ningechelewa. Kwa hiyo lazima pale pale natoka, tunaenda kuna njia ambazo wanatumia ambazo unaenda una sijui kuna niseme kitu gani, kuna sehemu ambao wanaingia kama chumba fulani ambacho maalum, basi kuna vitu ambavyo yani mtu kama ni bathroom, ya kama ni bathroom, bafuni unakwenda kila kitu pale, kama ambacho ulikuwa unatumia kule ndani, sawa, kama maabara unatoa nje, sawa.
Naam. Aha. Kama ukitoa.
Baada hapo unakoga vizuri, sawa.
Okay. Naam.
Baada hapo inachofuatia sasa wewe ni kuangalia, je, kimeathirika vipi, unafahamu?
Okay.
Vile ilivyoathirika basi nawe utaenda navyo vile vile, sawa. Unakuta imeathirika kidogo, basi jitahidi yani ndani ya muda mfupi kila kitu kimeenda sawa, unaona. Na kusema kweli niseme tu labda jamii ifahamu, sisi ni katika watu, sisi ni watu ambao tuko hatarini sana katika masuala hayo ya kudhurika, kwa sababu sawa ndio ishatokezea, ndio ishatokezea, kwa sababu naambia hata kama nifanye vipi, basi yani ni haraka sana tayari nishadhurika, yeah.
Sana.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa makini, basi ndio kitu cha muhimu zaidi, kwa sababu hata hivi ninavyoelezea unakuta bado pia nipo hatarini, kwa sababu yeah, ushadhurika ushadhurika, yeah.
Ni kweli bado uko hatarini. Naam.
Ila zipo njia ambazo tunazifuata. Naam.
Okay, kwa hivyo hilo ni jambo ambalo watu wenyewe wa medical lab wanalifahamu na wanalijua procedure zipi ambazo mtu anafaa achukue akijikuta katika hali hiyo ya hatari.
Yes. Naam.
Sasa pengine okay, tukiangalia pia katika masuala ya katika utafiti na yani kawaida, yani wewe ama technician ama muabara anapitia wagonjwa tofauti tofauti wenye maradhi tofauti tofauti na sababu tofauti tofauti. Lakini sasa pengine kuna gonjwa lipi ambalo lina ugumu zaidi katika Afrika yetu kulitambua ama kulidadisi ili kujua kwamba mtu fulani anaugua kitu fulani? Ama yani kuna ugumu gani yani pale tu katika kazi yako wewe uko pale unafanya utafiti wako, lakini utaweza pata ugumu gani wewe na sample uko nayo, microscope iko hapo?
Yeah, sisi niseme katika swala zima la ugumu katika kazi yetu ama ugumu katika masuala ya uchunguzi, nasema hakuna ugumu kihivyo. Kwa sababu kwa nini nasema hakuna? Kwa sababu tayari hapo nyuma wenzetu waliopita wamegundua maradhi, wengine walikufa, yani kila mmoja kuna vitu ambavyo ukisoma historia ya nyuma ya wavumbuzi wa vitu mbalimbali ambavyo sisi tunavitumia sasa hivi, walipata matatizo mengi sana, wamepoteza maisha yao, wamepata maradhi ambayo ya kudumu, umeona.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wao sasa, ili mradi kutuokoa sisi, kwa hiyo wao wamepata ile njia walitumia, wakagundua kitu fulani ambacho ni hatari, basi wakaandaa kwamba okay, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi, ukifika hapa kama kuna hali fulani ufanye hivi.
Ili mradi tu yani. Naam.
Kwa hiyo sisi tunafuata ile njia ambayo wao wameandika, umeona.
Okay.
Yani hatuwezi kwenda tofauti na vile.
Okay.
Hii imetokezea sasa tatizo ambalo tofauti na yale ambayo yatokea, ndio hayo nilikuwa nimekwambia pale awali kwamba kuna stage ambazo zinafuatwa.
Okay.
Kama ni clinic lab ambayo ni ndogo kabisa, basi kuna mkuu ambaye ni kitengo kile cha maabara, lazima apewe taarifa. Kuna kitu mwa cha kawaida, umeona, yeye lazima atakipeleka district, wilayani, wilayani lazima itaenda kimkoa, regional, aende kitaifa. Kwa mpaka inafika katika level kubwa kabisa ambayo tunasema hapa ipo chini ya World Health Organization, chini ya Umoja wa Mataifa ambao wao ndio wanashughulikia masuala mazima haya. Kwa hiyo mpaka hii Ebola inagundulika, si kama ambao ndio ugonjwa ambao umetokea Kwa kipindi cha nyuma bara Afrika, Liberia na sehemu nyingine, ikapelekea vifo vya watu wengi.
Naam. Naam.
Pia ilikuwa ni kama hivyo. Umeona, si kama ni kitu ambacho kimetokea tu, hapana.
Okay.
Yes.
Okay, kwa hivyo procedures ziko specific za kuweza kujua vipi mtu unaweza jikinga ama vipi mtu unaweza handle swala ambalo ni jipya kwako.
Naam.
Okay. Sasa pengine tukiangalia, yani nataka wewe kama mwabara, na tukiangalia kama bado ni mwanafunzi na umefikia hapa na ukaikubali medical lab na ukaipatia ile passion ya kwamba nataka kuifanya hivi.
Naam.
Pengine wewe unaweza waambiaje? Yani wanajamii katika jamii yetu, maanake watu wengi bado yani.
Hawafahamu.
Naam.
Naam. Ya, mimi nawaambia kwamba hii kozi ama faculty ambayo ya Medical Laboratory Science ni faculty nzuri na ni faculty ambayo kwamba inalipa, faculty ambayo kwamba inasaidia jamii.
Naam.
Yani ni faculty ambayo ni sehemu kubwa sana katika swala zima la sekta ya afya. Kwa hiyo watu wasione kwamba ni labda ni kitu ambacho yani cha kawaida, hapana, sio kitu cha kawaida. Yani ni sehemu ambayo kwamba ni muhimu sana katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo ni kama hivyo tu. Hamna ziada.
Kwa hivyo dharau haifai katika kitengo chochote cha afya.
Naam.
Okay. Sasa hili swala la kwamba madaktari wanapatiwa kipaumbele zaidi kuliko medical lab ama zaidi kuliko watu wa pharmacy. Pengine ukiliangalia wewe katika yani hospitali zetu, maanake kusema ule kweli ni ile management ya pale kwenye ule hospitali ndio inaanza kuleta shida kama hizi ama fikra za watu.
Hapana, si management, ni fikra za watu.
Okay. Okay, tukiangalia sasa pengine hapo tuweze kulichambua hili jambo la kwamba medical lab yani medicine inapatiwa kipaumbele.
Yeah. Of course, yani lazima medicine ipewe kipaumbele kwa sababu medicine ni kubwa sana.
Okay.
Medicine lazima ipewe kipaumbele. Pharmacy pia lazima ipewe kipaumbele. Yani siwezi kusema kwamba vipi, lakini kusema kweli all in general, kwa sababu yani katika hospitali lazima wapatikane medical lab ambayo iko sawa, technician ambayo iko sawa kabisa, madaktari ambao wako sawa kabisa, nurses ambao wako sawa kabisa. Kwa hiyo vyote hivi ni vitu muhimu, ila tu niseme, ndio maana nikasema si management, ila ni watu ambao kwamba wapo, fikra za watu.
Fikra za watu.
Management inatambua nini inafanya. Management inatambua sisi kulingana na ukubwa wa hospitali yetu tuna uwezo wa kuchukua wagonjwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo kutokana na wagonjwa hawa, idadi hii ya wagonjwa, tunahitaji idadi kadhaa ya wafanyakazi. Kwa hiyo lazima ifanye hivyo. Ila tu watu ambao wapo nje, akimwona nesi anamuona ni mtu ambaye kwamba wa chini, lakini hapana. Yaani mtu pale ana degree yake na ana heshima kubwa sana katika jamii.
Naam.
Hebu fikiria, daktari anakuja asubuhi, anaondoka jioni, lakini nesi analala na wewe mgonjwa. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye ni muhimu sana.
Naam. Kweli.
Na watu wote ni muhimu. Umeona? Mtu pia labda ni muhimu, nakuta kuna vitu vingine vinafanyika usiku. Ndio kama nilivyokuambia, yani huwezi kufanya kila kitu. Kuna vitu vingine, baadhi ya experiments, umeona, unakuta inalazwa, umeona, unakuta saa muda umefika. Akienda tofauti na muda, lazima itatokea tatizo. Kwa hiyo unakuta anaamka usiku, anakwenda kufanya experiment usiku, umeona. Na pia niseme yani kila kitu ni muhimu jamani, kila kitu ni muhimu.
Naam. Kila kitu na sehemu yake katika jamii.
Tunategemeana, yes, na kila kitu ni muhimu wake.
Okay.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asante sana kwa kuwa nasi. Naitwa Nayla Khamis. Tupatane tena wiki ijayo hapa hapa katika New Africa TV Swahili. Shukrani.